Leo tulipata wageni ambao tuliwaomba waje watembelee ofisi zetu kutoka Wizara ya Ujenzi, kutoka Wizara ya Maji, wenzetu wa TANROADS na ERB, Engineering Registration Board, ambao tunashukuru wote wameitikia wito na wamefika, na lengo kuu ya sisi kuomba ugeni huu ili tuweze kufahamisha na kuinasabisha waifahamu taasisi ya umma ya Shirika la Viwango Tanzania, na hususan tulitaka waone maabara zetu na uwezo uliopo katika maabara za building construction. Lengo letu kubwa ni kuonyesha vifaa tulivyonavyo, uwezo mkubwa ambao taasisi unao katika kupima bidhaa mbalimbali za ujenzi, kuanzia ubora wa lami, lami yenyewe, mabomba ya maji yanayotandikwa nchi nzima. Tuna uwezo wa kupima vifaa hivyo au bidhaa hizo ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma iliyokuwa bora. Tunashukuru wamefika na kujionea yale yaliyopo, na wote tunawahudumia Watanzania. Kwa lengo letu ni tuweze kuwa na mashirikiano ya karibu ili kuhakikisha basi lami zinazojengwa hapa nchini katika maana ya barabara, miundombinu ya maji inayotandikwa kwa maana hapa nchini, baada ya muda tusione mabomba yanapasuka, kwa sababu ni gharama kubwa kwa serikali, ili waweze kutumia maabara zetu na kupata uhakika wa ubora na usalama wa bidhaa ambazo zinatumika kwa ajili ya matumizi ya Watanzania wote.
Tumetembelea maeneo mbalimbali ya maabara, especially maabara ya ujenzi ya TBS, lakini lengo kuu ilikuwa ni pia tumejumuika na wenzetu kutoka Wizara ya Maji, Wizara ya Ujenzi, TANROADS na CRB, ambao lengo lilikuwa ni kupitia kwenye maabara zetu kuona na kujifunza kuangalia ile mitambo mbalimbali ambayo wenzetu wa TBS wanayo na ambayo pia ingeweza kutumiwa na hizi taasisi mbalimbali katika kufanya upimaji wa vifaa vyetu katika miundombinu ya maji na pia miundombinu ya ujenzi. Kwa kweli wote katika wataalamu wote tuliotembelea pale tumejifunza mengi, lakini pia tumeona ule umuhimu wa kushirikiana kwa pamoja katika kuzitumia hizi maabara zetu, lakini pia katika majumuisho pale tumependekeza kwamba TBS waweze kuzitangaza hizi maabara ili wadau wengi zaidi waweze kuzifahamu na waweze kuzitumia. Pia serikali imetumia rasilimali nyingi, rasilimali kubwa katika kuweka hizi miundombinu ya maabara. Kwa hiyo pia ningetoa ushauri kwa wadau mbalimbali kuweza kutumia maabara zetu. Kwa mfano pale kuna uwekezaji umefanyika wa kupima yale mabomba makubwa ya maji milimita mpaka 800, lakini mpaka leo bado hayajaanza kutumika kwa sababu bado zile hazijapata wateja wa kuweza kutumia. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa Watanzania wote ndani na nje ya nchi waweze kutumia zile miundombinu ambazo ziko kwa maslahi yetu na kwa maslahi ya taifa kwa ujumla.